Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii mambo ya mshale imeleta shida kwa social media. Watu wa one term wanalalamika bwana, watu wa two term wanatuonyesha mishale, watu wa two term wanatutishia, watu wa two term wanasema nini? Wakati hao watu wa one term wanaua watu wa two term, wanawachoma, sisi tunanyamaza, sisi tunaangalia. Wakati wa one term wanatukana president, sisi tunanyamaza, tunaangalia. Wakati wa one term wanatukana watu, sisi wa two term tunaangalia, tunanyamaza. Sasa hii tumeosha tu mkuki, tulikuwa tunaangalia kama mkuki iko sawa, tunataka kuindaji, tunataka kuenda kuinda. Wamelalamika. Si kama vile askari pia anatoanga bunduki yake, anaosha, anapanguza na oil, anatoa rust nini nini. Sisi pia tumetoa tu mkuki, tulikuwa mshale, tulikuwa natoa vumbi, tunaangalia kama kamba ya mshale iko sawa, tunaangalia kama arrow iko sawa, tunataka kuindaji, tunataka kuenda kuwinda kwa sababu sisi ni manilot, tumezoea kuwinda kwa sababu hunting ni kazi ya part of the Nilot. So hiyo imeleta shida, imeleta shida kwa sababu tunaangalia silaha zetu kama iko sawa. Wao umeleta shida, tunapima. Wao umeleta shida, tunaangalia silaha yetu, kwa sababu wakati nyinyi pia unaangalia silaha zetu tunanyamaza, kwa sababu silaha yenu ni matusi, si silaha zenyu ni panga, silaha zenyu ni kuchoma watu na asili, silaha zenyu ni kuchoma watu na maji ya maragwe, vile unachoma watu. Silaha yetu ni kudrop watu kwa the life. Silaha yenyu ni matusi, silaha zenyu kama watu wa one term ni kuleta propaganda, na sisi tuna complain kila siku hapo na tunanyamaza. Weni angalieni tu vile nyinyi mnatukana rais, angalieni vile unaongea na rais, hata waheshimu rais, wacha kuheshimu Ruto kama personal. Hiyo kitu ya rais nyinyi hujapea hata heshima hata kidogo. Unajua ukitukana rais umetukana watu wa Kenya, ukitukana rais umetukana Kenya mzima, ukitukana rais umetuma jamii zote wa Kenya hapo umewatukana, kwa sababu rais ndio mtu ana present nchi, rais ndio mtu ambao ana present sisi kama wa Kenya ndani ya Kenya, nje ya Kenya. Yeye ndio ngao yetu na hiyo ndio kodi yetu, yeye ndio anatupresent. Hasa nyinyi kuna muonyesha madharau, sisi tunaangalia tu, unamuonyesha kiburi, sisi tunaangalia tu. Hasa wakati masapota wake au jamii yake au watu wake au rafiki zake wanaangalia tu vitu zao kama silaha zao kama hizi ya kuwinda, nyinyi unaleta kelele tena. Hizi imeleta kelele kwa watu wa one term. Kumbe nyinyi unaogopa mshale hivi, kumbe nyinyi unaogopa mshale hivi. Lakini kama nyinyi unaogopa mshale, basi tuongeeni kwa respect. Kama nyinyi unaogopa vita, sio kuwa na respect. Kama nyinyi unaogopa hizi, sio uongee basi na heshima. So nyinyi pia uheshimu president. Kama ukweli nyinyi unaogopa mshale, kama nyinyi ukweli unaogopa vita, kama nyinyi ukweli unaogopa vituko, kwani basi ni heshima, kwa sababu vile nyinyi unaongea kama watu ambayo haogopi chochote. Uko ready for everything, uko ready for everything.